Namba 2, alama ya kwamba wewe ni Koreshi Masihi wa Bwana.
The second sign that you are Cyrus the Anointed One.
Alama ya pili, Mungu kutofautisha na wote.
The second sign, God to differentiate you with all others.
Mungu hukutofautisha na wote.
God always differentiates you with others.
Ukiangalia kwenye familia yenu,
If you check in your family
ukajilinganisha na ndugu zako wengine,
and compare with your relatives,
unaona kuna tofauti.
and you see there's a difference.
Wengine wamezuiwa wasiwe na mali, we Mungu akakupa.
Some people have been hindered to have wealth, but God has given you.
Wengine wamezuiwa wasisome, we ukajikuta umesoma.
Some people have been hindered to go to school or receive education, but you did.
Wengine wamezuiwa wasiolewe, we ukajikuta huko kwenye ndoa. Familia nzima, je, ni bahati mbaya? No.
Some people were not married, but you got married.
Koreshi Masihi wa Bwana.
Why? Because you are the Cyrus, the Anointed One.
Mungu huwatofautisha hao watu.
God always differentiates these people.
Kama ni kwenye familia, wewe ndio daktari peke yako, wewe ndio mwenye masters peke yako, wewe ndio mtu, mmezaliwa 10, mmezaliwa 7, lakini kuna kitu special unacho ambacho ndugu zako wote hawana.
If in your family you're the only doctor and all other people don't have that degree, then just know that you're Cyrus, the Anointed One.
Ukiangalia wao, kajiangalia na wewe, namna umepita pita, namna umekuwa ulivyo, ukijiangalia unaona kuna katofauti, kuna kaneema ambacho unacho ambacho kwa kweli hakikutokana wakati mwingine hata na maombi, maana ulikuwa hata humjui Mungu bado.
If you check them and you check yourself, you find out that there is a difference. And not because just you know God, no, but it's just the grace of God.
Kwa sababu ulikuwa hujamjua Mungu bado.
Because you did not God know well.
Alikujua toka huko ulipotoka huko,
He knew you from where you came from
na akaachia kaneema kakukufuatilia
and released the grace to follow you.
ndani ya maisha ya dhambi, maisha mengi uliyoyapitia, lakini akasema huyu ni Koreshi Masihi wangu, nitamtunza, nitampigania, nitamtetea, nitaenda pamoja naye.
Even I will fight, I will walk with him.
Akakutofautisha na ndugu zako wote.
And he differentiates you from all your relatives.
Ukijiuliza imekuwaje ukawa hivyo, hapo huna jibu, unabaki ni Mungu tu.
If you ask yourself, how did you become like that? You don't have any answer. You just find out it's only God.
Ukijiuliza imekuweje ukawa hapo ulipo,
If you ask yourself, how have you become to that position?
unakuwa huna jibu, unasema ni Mungu tu amenisaidia.
You don't have an answer. You just know that it's God has helped you.
Hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba wewe ni Koreshi Masihi wa Bwana. Mungu amekuwa
This
akikutofautisha na wengine wote.
is the sign that you are Cyrus, the Anointed One. God has been differentiating you from all others.
Katika familia ukiangalia wewe umewazidi wengine vitu fulani, kuna neema, there is a special grace. Kuna kaneema kalikuwa na wewe hata kama ulikuwa kwenye maisha ya dhambi. Kuna kaneema kalikuwa na wewe hata kama ulikuwa hujajitambua bado. Kuna kaneema kalikuwa kanakulinda, ungekuwa umekufa wewe.
There is a grace that has been following you, a small grace that has been following you. You could have been dead right now.
Haka kaneema hujakipata baada ya kuokoka. Ukitrace unakuta hiki kineema kametembea na wewe toka ukiwa mtoto.
This grace, you might find out that you did not get it after salvation. You'll find out that it was with you all the way since you were a child.
Namba 3, alama ya kuwa wewe ni Koreshi Masihi wa Bwana.
Number 3, the sign that you are Cyrus, the Anointed One.
Mungu alikupigania na kukushindia katika safari yako hata kabla ya kumjua.
God fought for all your battles and before you knew him.
Mungu alikupigania na kukushindia katika safari yako
God fought for you and won in all your journey,
hata kabla ya kumjua.
even before you knew him.
Ukijiuliza imekuweje,
If you ask, how did it become?
huna jibu.
You don't have an answer.
Unaona ni Mungu tu.
You just know it's God.
Kuna kaneema kalikufu. Kuna watu hapo mkiangalia maisha yenu ulipotoka mnajiuliza,
There are people that if you look at the life where you came from, you ask yourself,
kama si Mungu ungekuwa wapi?
if it's not God, where would you be?
Hata kama ulikuwa hujamjua bado,
Even if before that you knew him,
hujamfuata bado, lakini kuna kaneema alikaachia kakawa na maisha yako.
you had not followed him. But there was a small grace. But there was a small grace that he released and has been with your life.
Hako kaneema ndo kalikuzuia mauti ilipokuja ikasema huyu hafi kwanza mpaka
That That is the grace that was released to you and you did not die.
Mauti ilipokuja ikaambiwa pita pembeni, huyu ana kitu cha kimungu tunachotegemea juu ya maisha yake.
When death came to you, it was told to walk afar because this person has something that God has kept in his.
Mungu alikupigania, alikushindia hata kabla hujamjua, kabla hujamwamini, kabla hujamfuata, kabla hujaanza kuzishika amri zake na sheria zake,
God fought for you and won for you even before you knew him, even before you believed him, even before you followed him, even before you started following his,
kabla hujaanza kumfuata,
before you started following him,
kuna neema ilikufunika
there was a grace that covered you
ikikufuatilia tu.
to follow you.
Marafiki zako wengine yamkini walishakufa siku nyingi,
Some of your friends probably they died a long time ago.
ambao mlikuwa mnakunywa nao pombe,
Those people that you used to drink with.
mlikuwa mnafanya nao ukahaba, mlikuwa mnavuta nao bangi, mlikuwa mna wao wengine wao wameshaharibikiwa, wengine hata habari zao hazifai kusemwa.
Those people that you used to do. Those people that you used to smoke weed with. Some.
Lakini wewe katikati ya hayo yote kuna neema ya Mungu ilikufunika ikawa inakufuata.
But in the midst of all that, the grace of God has been following you.
Hii ni alama, wewe ni Koreshi Masihi wa Bwana.
This is the sign you are Cyrus, the anointed one.
Mungu alikushindia, Mungu alikupigania katika safari ya maisha yako hata kabla hujamjua yeye, maana alikuchagua toka tumboni.
God won for you. God fought for you in your journey of life, even before you knew him, because he selected you from the womb.
Nimekuambia haijalishi ulizaliwa na nani.
I told you, it doesn't matter you were born with who.
Ukifika mbinguni kamuulize Ibrahimu alizaliwa na nani, ndio utaelewa ninachosema mimi.
When you reach to heaven, ask Abraham, who
Ibrahimu alizaliwa na mtu anaitwa nani? Tera.
Abraham was born by Terah.
Na Tera alikuwa ni mwabudu nini? Baali na mizimu.
And Terah used to worship ancestors, and
Katikati ya mwanaume mwabudu miungu na mizimu, Mungu akajitolea baba wa imani.
in the midst of someone who used to worship Baals and Satans, God raised a man of faith.
Katikati ya mwabudu miungu, mfanya ibada za giza, Mungu akajitolea Ibrahimu unayemsema leo. Haijalishi umezaliwa na mganga wa kienyeji,
It doesn't matter who was born you, if it's a witch.
haijalishi aliyekuzaa ni nani.
It doesn't matter who you were born with.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
But I want to tell you one thing.
Kuna neema ya Mungu ambayo huwa anaipitisha hata kwenye matumbo ya waganga wa kienyeji.
There is a grace that God passes on through even in the wombs of witches.
Ulinichagua kabla sijazaliwa, kanichagua nabii wa mataifa. Mungu anaanza kuwapigania watu,
God starts to fight for these people.
anaanza kuwatetea watu hata kabla ya kumjua. Tutasoma Isaya anasema nalikujua hata kabla ingawa hukunijua, lakini nilikuwa na neema.
I knew you even before you knew me, but there was grace
Kuna kitu kabla hujamjua, kabla hujamwamini, hujasikiza hata injili tena.
before you knew him, before you believed him.
Wainjilisti ulikuwa unaona ni vichaa,
You didn't even listen to the gospel and you thought they were mad people.
waliookoka ulikuwa unaona kama wanaopoteza muda.
Those with salvation, you thought that they were wasting time.
Lakini Mungu akaachia neema hii inakufuatilia.
But God released the grace that has been following you.
Mungu alikushindia
God won for you
na kukupigania hata kabla ya kumjua. Ni alama wewe ni Koreshi wake.
and fought for you even before you knew him. That's a sign that you are Cyrus the Anointed One.
Namba 4,
Number 4.
alama ya 4 ya kwamba wewe ni Koreshi Masihi wa Bwana,
The fourth sign that you are Cyrus the Anointed One, God
Mungu hukulinda na mabaya yote hata kabla ya kumjua.
defends you from all bad things
Ile ni kukupigania na kukushindia, hii ni kukulinda, ulinzi.
to defend you.
Mungu hukulinda
God defends you with all bad things, or God defended you with all bad things
na mabaya yote, ama Mungu alikulinda na mabaya yote hata kabla ya kumjua.
even before you knew him.
Kuna watu ukiangalia ulipotoka unajiuliza ilikuweje ukufa.
There are people that if you look where you came from, you ask yourself, why didn't you die?
Ukiangalia ulipotoka
If you look where you came from and where you are right now,
na hapo ulipo unasema hivi ilikuweje sikufa?
you ask yourself, how did I not die?
Maana Mungu alikulinda na mabaya yote.
Because God defended you from all bad things.
Wengine mko hapa, uchawi uliua ndugu zenu,
There are other people here, the witches,
waliua ndugu zako,
they killed your relatives, but you're still here.
lakini wewe upo. Ndugu zako wangapi wamepigwa na uchawi
How many people in your family that were and they died,
wakafa, lakini wewe ukalindwa?
and you are being defended?
Ukijiuliza kwa nini hujafa hadi leo,
If you ask how you've not dead until today,
unasema sijui kwa kweli.
you say, I really don't know.
Wengine mko hapa, uchawi ulizuia ndugu zenu wasisome, lakini wewe ukasoma.
Getting education, but you got the education.
Umepenyaje penyaje tofauti na hao wengine?
How did you pass through?
Hey!
Different from all others.
Utagundua ya kwamba ni Mungu tu alikushindia,
You'll notice that it is only God that won for you.
na ni kwa sababu wewe ni Koreshi
And it's because you are the Cyrus, his anointed one.
Masihi wake. Mungu alikushindia mabaya yote kabla hata ya kumjua.
God won for you from all bad things before you knew him.
Alikupigania na akakushindia mabaya uliyokuwa unayapitia.
He fought for you and won for you from all bad things that you are going through.
Kuna watu hapa wamepita mahali Bwana,
There are people here that have passed through places.
ukiwaambia wakuandikie historia ya maisha yao, wakaanza kukusimulia walipopita, utajikuta wewe mwenyewe unalia machozi.
If you ask them to give you,
Unaona ulioyapitia wewe si kitu, wao wamepita vitu fulani.
if they tell you their story, you will cry.
Ukiona Mungu, watu wa namna hiyo wanapita.
And these people really do pass through.
Alama ya Koreshi Masihi wa Bwana huwa anapita, my friend.
The sign of Cyrus, the anointed one, they always pass through hardships.
Kamwangalie Yusufu ndio utaelewa ninachosema.
Look at Joseph and you'll understand.
Madarasa aliyopitishwa, mashimo aliyotumbukizwa,
The classes that he went through, the pits that he went through, and they removed him.
wakamtoa, wanamuuza utumwani, wakamtoa, anauzwa kwa Potifa, anatolewa.
They sold him to slavery. They removed him. He was sold to Potiphar, and then he was removed.
Ni nani huyu? Ndiyo anayekuja kuiokoa familia ya baba yake na njaa inayoua wengine,
Who is it? He is the one that came to deliver his family
na njaa inaua wengine.
from the hunger that kills others.
Ni nani huyo?
Who is it?
Huyo ndiye anayekuja kuliokoa taifa la Israeli na njaa linaingia Misri na kaa huko.
He is the one who came to help Israelites from hunger and pass them through from Israel.
Je, umepita mahali pagumu?
Have you passed through hardship?
Je, umepita kwenye machozi na mateso mengi?
Have you passed through places of cries and pain?
Je, moyo wako una uchungu kwa maisha uliyoyapitia na hali ulizozipitia?
Is your heart full of bitterness through the things that you passed through?
Ni vitu gani ambavyo umevipitia kwenye maisha yako?
Which things that you have passed through in your life?
Ukiangalia unasema ni Mungu tu, ningekuwa nimeshakufa.
If you look at them, you'll say it's just God. You could have been dead.
Bwana aliniambia kuna wengine ambao wachawi waliua ndugu zenu kabisa.
God also told me there are other people that witches killed your families.
Kuna wengine ambao wachawi waliua marafiki zenu kabisa.
There are other people here, witches killed your friends completely.
Lakini we Mungu akakupigania,
But God fought for you, even though you didn't know him, even if you didn't follow him, although you didn't believe him, but he preserved you.
ingawa hukumjua, ingawa hukumfuata, ingawa hukumwamini, lakini akakutunza. Wengine nguvu za giza zilizuia watu wa kwenu,
And some of you, the power of darkness hindered you.
ziliwazuia wasiolewe,
It hindered you from getting married.
ziliwazuia wasibarikiwe,
It stopped you from being blessed.
ziliwapa magonjwa mabaya.
It gave you bad diseases.
Lakini wewe ukijiangalia namna shetani amecharaza ndugu zako,
But you, if you look at yourself, the way Satan has killed your family,
namna shetani amecharaza marafiki zako, unasema ni ilikuweje sijafa hadi leo?
the way Satan has beaten your friends, you ask, how am I not dead until today?
Imekuweje sijafa?
How is it that I'm not dead?
Ukijiona nachosema unakisikia,
If you find out that what I'm saying, you hear it inside,
wewe ni Koreshi Masihi wa Bwana.
you are Cyrus, the anointed one.
Neema ya Mungu ilikusaidia.
The grace of God helped you.
Nadhani kuambia kama ni maombi ulikuwa una maombi ya kutosha.
I want to tell you, even if it's prayer, you didn't pray enough.
Kama ni haki,
If it's righteousness,
haukuwa na haki ya kutosha kuokolewa, lakini kilichokuwa kinakutunza ni kile Mungu alichonacho kwenye maisha yako, ambacho hicho ndicho kilikuwa kinakutunza.
you are not righteous enough. The only thing that preserved you is the thing that God has put in your life.